Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na mashabiki wa Zari the Boss Lady, yani Team Zari, na moja ya video ambao wameipost kupitia ukurasa wao huu wa Instagram, video ambayo inamhusu Zuchu akiwa kwenye VIP party usiku wa kuamkia leo pale Dodoma. Moja ya video ambayo Zuchu akiwa na perform, lakini Team Zari wao wamekuja kutia neno kwenye moja ya video hii ambayo inamuonyesha Zuchu akiwa na perform kwenye VIP party iliyokuwa ni usiku wa kuamkia leo pale Dodoma. Lakini Team Zari wao wakaja akasema kwamba mama mdogo Zuu ana shepu nzuri, yani amekaa kistar kabisa, kisha akaweka emoji za star, yani emoji ya nyota. Wakasema kabisa mashallah, akaweka emoji za makopakopa. Unaambiwa mama mdogo Zuu, yani Team Zari wanamuita mama mdogo Zuu kwa sababu wameshamkabidhi mafaili yote ya Diamond Platnumz kwamba yeye ndiye atakayekuja kuwalea kina Tiffah na Nillan, kwa sababu ndo mtu ambaye wamempa max nyingi sana, yani wamempa max nyingi sana za kuolewa na Diamond Platnumz, ndio maana wanamuita mama mdogo Zuu. Anakuambia kwamba ana shape la kistar, ana shape la kistar, kisha akaweza kuposti moja ya video hii hapa. Hebu tuitazame, kisha tukirejea tusome maoni yao wanazungumza nini kwenye uwanja wa comment. Na fikiria umeweza kuitazama moja ya video hiyo, video ambayo inamuonyesha Zuhura, kipenzi cha mashabiki wa Zari. Mashabiki wa Zari wametokea kumpenda kweli kweli Zuchu, wanakuambia ana shape la kistar kweli kweli. Mama mdogo Zuu una shape la kistar ni zuri kweli kweli. Unaambiwa moja kati ya wanawake ambao wanawapa max nyingi sana za kuolewa na Diamond Platnumz. Sasa maoni yamekuwa ni mengi sana baada ya kuandika caption hiyo. Kama huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba nani kamharibu mamdogo kichwani, akaweka emoji za kucheka. Nani kamharibu mamdogo Zuu kichwani? Unaona kama ameweka bleach fulani hivi. Lakini huyu hapa Hamza Nation akaja akasema kwamba Noel, kisha akaweka emoji za kucheka. Noel ndo kafanya hii kazi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba achomwe moto. Noel achomwe moto jamani. Anaambiwa Noel inapaswa apigwe kiberiti. Kwa nini amemharibu mama mdogo? Hapa mwingine akaja akaandika maoni yake akasema kwamba matako yangegawanyika sehemu jamani, akaweka emoji za kucheka. Matako yamegawanyika sehemu jamani, akaweka emoji za kucheka. Namuona hivi Diamond kamchoka huyu msukule, kisha akaweka emoji za kucheka. Msukule tena jamani. Lakini huyu hapa Zari Nation akaja comment akamjibu akasema msukule tena, kisha akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akasema tamu ya Diamond Platnumz hiyo jamani, tamu ya Diamond Platnumz. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba amekipenda kifua hakupenda makalio, hii ndo maana yake. Amekipenda kifua hakupenda makalio, hii ndo maana yake jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila Zuchu jamani ni kituko kweli kweli, Zuhura ni kituko kweli kweli. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Zuchu kuweka mableach ameharibika kweli kweli. Zuchu kuweka mableach hayo amekuwa mbaya haswa.
Walimwengu wanadai ya kwamba Zuchu kuweka Zuchu kipenzi cha Diamond Platnumz aliyemshauri aweke bleach hizo, kwa kweli amekuwa mtu wa tofauti sana. Wanakwambia ni moja kati ya wanawake ambao wana shepu nzuri, wana shepu la kistar. Hawa ni mashabiki wa Zari the Boss Lady, wameweza kuandika maoni yao kupitia ukurasa wao huu wa Instagram. Na wewe ninakusihi kama mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online, hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi nyingi zaidi. Tunapoenda kufunga mwaka inabidi tuombe sana, tuombe ndugu zetu, tujiombee na sisi pia, tukiwa tumebakiza takribani siku 29 ili kumaliza mwaka huu 2023, tuingie kwenye mwaka mpya ambao ni 2024. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutulinda siku zote hizo toka mwaka unaanza mpaka hapa tulipo. Ni jambo la kumshukuru kweli kweli. Inabidi tumshukuru haswa kwa sababu kuna watu wamewachukua ambao ni wema kuliko sisi na sisi ametuacha. Ni pia ni jambo la kumshukuru kweli kweli.